إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tulieleza tokea mwanzoni wakati tunaizindua hii channel ya Al-Hidayah Online, tulisema katika channel hii inshallah tunakusudia kuwaletea Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu vitu vizuri vizuri ambavyo vitakuwa ni funzo na maelekezo ya dini yao ya Uislamu. Kwa Muislamu atapata faida kwa yale ambayo anayoyajua na yale asiyoyajua. Kwa asiyekuwa Muislamu atajua Uislamu unazungumzia vitu gani na katika maeneo gani, ili insha Allah biidhni al-Maula azza wa jalla, Allah mmoja kati ya wale ambao si Waislamu akimwekea nuru na akamfungua kifua chake kuingia katika Uislamu, kuwe na baadhi ya mambo anayajua mapema. Ndiyo lengo letu. Sasa leo biidhni al-Maula azza wa jalla bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala, tumewaletea swala moja ya sunna ambayo ni muhimu, lakini watu wengi tumeghafilika nayo. Swala hiyo ni salatu duha. Swala hii watu wengi au baadhi ya watu wanaifahamu, lakini tunagafilika nayo, hatuitekelezi katika muda ule ambao unaotakikana, au tunapuuzia sala hii ambayo swala za sunna hizi ndio zitakuwa zinajazia mizani ya mja siku ya Kiyama. Sasa salatu duha tutaizungumzia katika engo tatu kuu. Engo ya kwanza, kuwazindua watu kuwa salatu duha ni sunna na uchache wa rakaa zake au rakaa yake salatu duha na wingi wa rakaa zake. Hiyo ni engo ya kwanza. Na engo ya pili tutazungumzia wakati wa sala yenyewe ya duha inaswaliwa wakati gani. Hiyo engo ya pili tutaizungumzia biidhni al-Maula azza wa jalla. Na engo ya tatu tutazungumzia fadhila na ubora wa sala ya duha. Kwa hiyo tega sikio ili upate kuyaelewa na kuyafahamu yale ambayo wewe Muislamu yanakupasa uyatekeleze katika Uislamu wako. Bila kupoteza muda, niingie moja kwa moja katika engo ya kwanza, salatu duha. Salatu duha ni sunna, hilo mlielewe, si wajib lakini ni sunna. Na sunna katika Uislamu ni jambo kubwa, si jambo dogo lile ambalo sisi tunaloliona kuwa halina maana au ina sehemu ndogo sana sunna. La, sunna sisi katika Uislamu au katika maelezo yangu mimi, sunna ina nafasi kubwa sana katika maisha ya ibada ya Muislamu. Sasa salatu duha tambua ni sunna, na aqalluha rak'atan. Swala hii uchache wake ni rakaa mbili, lakini wingi wake la hadda li akthariha, hakuna mipaka ya rakaa zake. Uchache ni rakaa mbili. Kama utaweza kuswali rakaa mbili, ahlan wa sahlan, fabiha wa ni'ma. Na kama una uwezo wa kuswali rakaa 1000 na zaidi ya 1000, fabiha wa ni'ma, uwezo wako na nguvu yako. Hilo engo ya kwanza nataka ulifahamu hilo Muislamu. Engo ya pili, waqt au muda wa salatu duha. Salatu duha yabda'u ba'da irtifa'i shamsi qaida rumhi. Muda unaanza pale ambapo jua litapokuwa juu. Jua Litapokuwa juu tayari limeinuka juu kadiri ya mkuki, ndio qaidu rumhi hiyo, kwa mita moja, pale muda wa salatu duha utakuwa umeanza. Au baada ya dakika 15 takriban kwenda kwenye qubaila azawal, kwenda katika qubaila zawal, kabla kidogo jua halijageuka, dakika 15 kidogo kabla jua halijageuka. Nayo ni muda tena, muda huu ndio muda ni katika muda bora. Na akaeleza wa afdalu waqtiha, na wakati bora, idha ishtadda alharru, pale jua litapokuwa joto lake limepamba moto. Hina tarmadu alfisal, pale ambapo hata mtoto wa ngamia anapiga magoti hana haja na mama yake, pale ndipo muda wa fadhila katika wakati huu wa salatu ad-duha. Ama fadhila za salatu ad-duha, fadlu salati ad-duha, hapa ndipo nitakita sana na kueleza hadithi mbalimbali. Hadithi ya kwanza ambayo inayotuonesha kuwa salatu duha ina fadhila na ina ubora, hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira Allah amuiradhi amesema, ausani khalili, Abu Huraira anasema alinihusia mimi rafiki yangu mpenzi ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo rafiki yake Abu Huraira. Amemuhusia juu ya jambo gani? Anasema ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, kuwa rafiki yangu mpenzi alinihusia mambo matatu nisiachane nayo katika maisha yangu. Qatun mahma kan, haya mambo matatu katika maisha yangu ya ibada nisiachane nayo. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira ni siyami thalathati ayami min kulli shahri, asiache kufunga siku tatu katika kila mwezi. Siyami thalathati ayami min kulli shahri, afunge siku tatu katika kila mwezi. Na hizi siku tatu ndo zile zinazoitwa ayyamul bidh, masiku meupe, tarehe 13, 14, 15 katika mwezi mwandamo. Mwezi huu sio mwezi wa jua, huu mwezi tunasema tarehe za kupokea mshahara, la, ni katika miezi ile miezi ya mwezi alqamaria, ndio inakusudiwa hapa. Huo usia wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyompa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri, na sisi leo tunaupata usia huo. Huo wa kwanza. Wa pili alimuhusia wa rak'atay duha, asiache kusali rakaa mbili za salatu duha. Ni bora asali sala hizo au rakaa hizo mbili za salatu duha kwa uchache, asiachane nazo. Huo usia wa pili. Wa an utira, na usia wa tatu, wa an utira qabla an anam, na niswali swala ya witri, niswali swala ya witri kabla sijakwenda kulala, kabla sijaenda kulala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira asali sala ya witri. Na witri uchache wake ni rakaa moja mpaka rakaa tatu, rakaa tano mpaka rakaa saba, tisa mpaka kuendelea, kwa namba zile ambazo hazigawiki, namba witri ndio natakiwa uswali hivyo. Kwa hiyo hadithi hii muttafaqun alayhi. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi iliyopokewa na Abu Dharr, an Abi Dharr radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala. Abu Dharr Allah muiradhi, annahu qala wa an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amenena. Amenena nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yusbihu Ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, anapambazukiwa kila mmoja wenu kiungo chake cha kila mmoja wenu kiungo chake kinaweza kutoa sadaka. Mwanadamu ana mafasili nyingi, ana joint nyingi, ana viungo vingi. Hasa viungo hivi kila kimojawapo kinaweza kikatumika kama sadaka. Mkono ukawa sadaka, kidole ikawa sadaka, kichwa kikawa sadaka, sikio likawa sadaka na vingineo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, fa kullu tasbihatin sadaqa, katika kila tasbihi anayoipiga mja kusema subhanallah, akisema subhanallah basi atambue subhanallah hiyo ni sadaqa. Wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila tahmida kusema alhamdulillah ni sadaqa. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila kusema la ilaha illa Allah ni sadaqa. Wa kullu takbiratin sadaqa, na kila kusema Allahu akbar ni sadaqa. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema na kukataza mabaya ni sadaqa. Wa yujzi'u min dhalika rak'atani, na yote hayo yatatoshelezwa, na rakaa mbili, yarka'uhuma min ad-duha, pindi mja yule au muislamu yule ataporukui na kusali salatu duha. Kwa hiyo umeona hapa salatu duha ilivyobeba nafasi kubwa. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Ndugu yangu Muislamu, salatu duha ni sala ya al-awabina, ni sala ya wale ambao wanaotubia. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatu al-awabina hina tarmadu al-fisal, sala ile ya awabina ni salatu duha hiyo ya watu wenye kutubia, ni ile sala inayoswaliwa pale jua linapokuwa kali. Kwa hiyo ubora wa swala hii wakati wake bora ni pale jua linapokuwa kali, kabla kidogo, kabla jua halijageuka kwenda salatu dhuhuri, wewe nyuma yake ukaswali salatu duha, utakuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakupa fadhila nyingi sana na atakupa malipo mengi sana. Kwa hiyo matarajio yangu baada ya kuisikia hii sauti, inshallah sote kwa pamoja, mimi na wewe mtazamaji na wewe msikilizaji, inshallah tutaingia pamoja kuitekeleza sala hii, salatu ad-duha. Allah atupe taufiki kuyaendea haya, Allah atupe nguvu ya kuendea haya, Allah atupe ikhlas ya kuendea haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Inshallah usiache kunifuatilia katika sehemu ya pili ya salatu duha, na vile vile kutoa na mifano mingi sana ambayo inatuzunguka, mifano hii inatuzunguka katika jamii yetu au jamii zetu. Mifano mingi na mizuri sana, nifuatilie katika pati hiyo ya pili. Na vile vile usisahau kusubscribe katika channel yetu hii, na vile vile kucomment na kutoa maoni ili tuboreshe zaidi zaidi na zaidi. Tuangalie mapungufu tuyajalize, na yale mazuri tuyaongeze zaidi, yawe mazuri na yapendeze, yatoke katika sura nzuri, ili watu wapate faida wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila al-liqa.